Asanteni. Kwa wageni, kwa majina naitwa Madam Joyce Kazungu. Mimi ni memba wa BF Suma, ninayependa BF Suma na roho yangu yote. Katika kujitambulisha, nimeolewa, sije ukafikiria kama ni msichana. Nimeolewa na mume wa kiume, maana kuna waume wa kike. Ama hamjawasikia? Kama uko hapa ushindwe. So mimi nimeolewa na mume wa kiume na nataka kueleza kwa ufupi kwa sababu ya muda umeenda. Najua wengi tunaenda mbali na tumechoka. Safari yangu ya BF Suma, nilikuja hapa, nililetwa na rafiki ambaye kwa sasa hayupo, maana yeye hakuwajaliwa, naweza sema kwamba aendelee na hii safari. Yule tunamuita sponsor kwa sababu alinileta na akaenda. Lakini kwa sababu mimi nililetwa na nikaona faida zake, ndipo niko hapa mpaka leo. Tunaelewana? Yule alinileta na akaenda. So alinileta kwa sababu aliniona nikiwa na shida na mambo na kizazi ambayo ni changamoto kwa ladies wengi hapa wamesumbuka. Yaani hivi ningesema, ningeuliza hapa wengine pia wangesimama wakasema mimi pia ni mmoja wao, ama niko na anti yangu ama niko na mtu wangu ana changamoto kama hiyo. So aliponileta nikakuja nikiwa nimevunjika moyo sana. Kusema ya ukweli, mama akiwa amekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 10 hajapata mtoto. Ni mama mwenye ako, yani ni mama mwenye anapitia dhiki nyingi sana. Ni mama mwenye huwa amevunjika moyo, yani madharau kama ni madharau mengi. Kwa sababu gani? Unadharauliwa na familia, unadharauliwa kila mahali. Na kama ni hospitali nilikuwa nimeenda karibu zote, nikiwa Eldoret, nikarudi hapa Mombasa, mpaka unaambiwa, daktari anakuambia nyinyi mnapenda kuogelea hapa juu juu, nendeni kule deep sea. Kule ndio mkienda huko deep sea mkishusha nyavu hamwezi toka bila kitu. Unaenda huko deep sea na ukitoka kinyavu kiko hivi, yeah, hakina kitu, hata omena hujashika. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa ya BF Suma. Yule rafiki alivyonileta na ile shida nilikuwa nayo ya fibroids. Nafikiri wengi wanajua ushuhuda huo. Na nilipokuja hapa, labda ungeniona wakati huo ungefikiria ni mama mjamzito, manake tumbo langu lilikuwa liko huko. Ninavaa madera, siwezi vaa nguo yote ya kushika hiyo tumbo, manake nilikuwa nasikia maumivu mengi sana. So nikaja hapa nikaonana na daktari wetu anaitwa Nguti, tukiwa 50th floor, na tukaanza safari ya miezi 3. Na kusema kweli mbele ya Mungu, baada ya hiyo miezi 3 ikiisha nachukua, ikiisha nachukua, ule uvimbe uliyeyuka na ukaisha bila operation. Na daktari wa mwisho alikuwa ameniambia, Joyce, hii uvimbe wako kuna zile tunaziita multiple fibroids. Nafikiri daktari mwenyewe ataweza kuambia hiyo. Sasa ziko nyingi, sasa hata tukisema tutaoperate tutakata vipi? Sijui tu, yani tutakata vipi? Kasema wewe heri tu utolewe kizazi. Sasa nitolewe kizazi na sijapata mtoto. You can just imagine. Nitolewe kizazi na sijapata mtoto. Lakini mimi sikuwa na hiyo pesa and I was not ready for the operation. Sasa nilipoambiwa kwamba hapa naweza saidika, ndipo nikaja na kweli nilisaidika. Wacha niwaambie maajabu. Ilivyoisha 3 months, yani mimi niliconceive hata bila kujua. Unajua ile mtu hajui kwa sababu ni kitu hujawahi kuwa nayo. Sasa nimeshika mimba na sijui, na nikaanza kuona kama nina feel tofauti. Nikamwambia daktari, nakumbuka kumpigia Nguti nikimwambia Nguti, Daktari Francis, wewe uliniambia kwamba 3 months hii shida itaisha, na kweli the heavy flow nilikuwa nayo ilikuwa imeisha, maana yake ilikuwa usiku inabidi nitumie pampers. Imeisha, pains zote zimeisha, lakini tena sasa nimekaa muda sasa karibu miezi 2 sipati periods. Hizi dawa tena zimeenda zimekausha pia hayo mayai. Hivyo ndio nilimwambia daktari. Zimekausha mayai, sipati tena periods. Akaniambia hapana, nenda upime ujauzito. Mimi unajua mara nyingi ulikuwa ukikaa tayari na bwanako uenda kupima hamna kitu. Sasa ile hata nikawa nasema ai, hii sitaki kuenda kukuwa disappointed. Lakini nikasema tu acha nijipime mwenyewe. Na kweli Mungu yuko alinijibu na nikagundua kwamba niko na ujauzito. Wajua mimi nilipojua kwamba niko na ujauzito ilikuwa kama 2 ama 3 months, nilikuwa tayari nikitembea nafanya hivi watu waone kwamba Mungu amenijibu. Wale wamenidharau na kunisimanga, ninawaonesha kwamba Mungu yuko mbinguni na anajibu kwa wakati.
3 months mimi nafanya hivyo. Hata siku nyingine kwa nataka kwa tempted nijaze nguo sijui, lakini nikasema wache ichukue time yake. Tunaelewana? So nilipokuwa tuna ile ujauzito, wapendwa, wacha niwaambie, kuna wengi walikuwa wanajua kwamba Joyce hajaweza pata mtoto, so walikuwa umefanyaje ama umeenda wapi? So nikawaeleza. Cha ajabu ni kwamba mimi nilikuwa kwanza nikipata mtu mwenye hajapata, nikikaa na yani akiniongelea.